Yaani jinsi nilivyo hapa mimi sina kitu chochote. Wamechukua vitu vyangu vyote ndani. Wamechukua nguo, mali zangu, pesa, mpaka silaha. Na hivyo vitu wamechukua na sijui vimeelekea wapi. Kwa jina naitwa Gibbons Kabetile, naishi Mbezi Beach, mtaa Kilongawima. Mbezi Beach, mtaa Kilongawima, plot number 2067 block L. Hapo nyuma niliwahi kukopa mkopo benki, nili default. Baada ya kudefault, benki hakufuata taratibu za kuweza kunegotiate na mimi swala la kuweza kuwalipa huu mkopo wao. Nikaja kushangaa tu wamenipa, wanakuja kuniambia kwamba wanataka kuja kupiga mnada bila kunipa ripoti yote. Wakaniambia tu kwamba bwana, walishatoa tangazo kwenye magazeti. Gazeti gani? Wakanieleza, nikajaribu kufight kwenda kuangalia kwenye gazeti, nikakuta kweli kuna taarifa zile zipo, lakini mimi sina information zozote. Lakini baadaye nikakuta bwana, bila taarifa wala kuweka matangazo yoyote katika eneo la mtaa wetu, hata serikali ya mtaa walikuwa hawana taarifa yoyote kuhusu swala la hicho kitu kinachofanyika. Walikuja moja kwa moja na magari yao kufika eneo la tukio, ambapo nilikuwa bahati nzuri nilikuwepo ndani. Nikashangaa tu unaanza wanapiga kelele nje kwamba oh, so, issue kama wanaelezea tu habari ya mnada kama unapigwa mnada. Mimi nashangaa kuna nini? Hakuna mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye alikuwa na taarifa hiyo, hakuna mwenyekiti wala si mtendaji wa mtaa huo, na kulikuwa hakuna matangazo yoyote ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba bwana kuna mnada unafanyika sehemu hiyo. Lakini baada ya hapo mimi ndo nikaenda mahakamani. Nimekwenda mahakamani, wakaniambia kwamba ile nyumba imeshauzwa. Maana mara kwanza ilipofika ikaonekana pesa ambayo walikuwa wanahitaji ilionekana ilishindikana, hawakufikia kiwango kile cha pesa ambayo ilikuwa inatakiwa. Kwa kuonekana ule mnada umeshindikana. Lakini baadaye nikaja kuambia kwamba inaonekana waliuza, kuonekana waliuza yale kama kwa kupanga, ilikuwa ni kama njama zao, waliwatafuta watu wa kuwauzia hiyo nyumba. Baada ya kwenda mahakamani tukaendelea. Kwa huyo mnunuzi hajawahi kutokea mahakamani hata siku moja. Na alikuwa nje, anasema alikuwa ni nje na akisema anafanya kazi usalama wa taifa. Kwa hata saizi ambayo imefanyika anakuja kutishia kwamba ni usalama wa taifa, wala hawezi kufanya kitu chochote. Sasa tukio lenyewe lilipotokea limetokea ni juzi tarehe 8 mwezi wa pili kama saa 3 saa 5 asubuhi. Mimi nilikuwa nimeshatoka nyumbani, nilikuwa nimeenda kufanya kazi zangu Mbezi kwa Msuguri. Nikiwa kule nikapigiwa simu na watoto nikiambiwa bwana kuna watu wamevamia nyumbani, wameruka ukuta, wakawasukuma watoto, wakabomoa milango ya ndani, wakaanza kutoa vyombo vyangu, wamevitoa, wameondoka navyo, wakawa watoka navyo. Yeah, Alhamisi, Ijumaa last week nilipigiwa simu na broker mmoja akiniambia kwamba yule mzee anataka mimi nimwachie nyumba yake aliyonunua. Nikamwambia mbona utaratibu hufuati? Uli attempt kuja kuniambia kuja kunisainisha eviction order ambayo ilikuwa ina makosa, ambayo ilikuwa haionyeshi plot number ya kwangu pale ninapoishi mimi. Plot number ilikuwa inaonyesha ilikuwa ni 2967, wakati mimi plot yangu ni 2067. Nikamrudisha kwamba bana aende akasaisha afu ndio niweze kusaini hiyo order. Kwa tokea pale hajatokea tena. Ndio nikamwambia bana nilishakwambia kabadilishe hii issue, lakini akashindwa kufanya nini? Kwenda kubadilisha. Lakini ulipofika siku ya Ijumaa ndio nilikuwa nasema last week, ndio alikuja akanipigia simu akaniandikia message, nazo hata kwenye simu hizo message zake kuniambia bwana yule mzee anasema Jumatatu nimwachie nyumba yake, anataka kuhamia kwenye nyumba yake. Nikwambia nishakwambia bwana nieteni hiyo eviction order niweze kuisign ili na wenyewe tuendelee na huo utaratibu. Akasema basi nitamwambia mzee. Lakini ilipofika jioni akanitumia tena message nyingine kwamba bwana mzee hataki hiyo kitu. Kutokea hapo mimi nikawa nimeenda polisi moja kwa moja, maana alikuwa ananiambia kwamba bwana anahusisha na kituo cha polisi Oysterbay. Nikaenda Oysterbay polisi. Nikaenda Oysterbay polisi nikakutana na wanasheria, nilikwenda dawati la sheria. Wale wakaniambia kwamba bwana hii vitu kwetu hapa havipo.
Kama vitakuwepo lazima tutakuita kwa vile kwa ajili ya kubalance hizi taarifa pande zote mbili kwamba bwana zikoje. Lakini kwa vile nilikuwa na namba ya simu ya yule broker ambaye alikuwa anataka kuja kufanya eviction, nikawapa namba ya simu wale polisi, Inspector Morris akajaribu kumpigia simu yule broker, akamwambia bwana, kwa nini mnataka kufanya kazi bila kufuata taratibu? Kwa nini msilete hiyo eviction order mumsainishe huyu alafu mlete na kwetu ili tuangalie bwana nani atakuwa ana matatizo kati yenu? Akaahidi kwamba ataileta Jumatatu. Matokeo yake Jumatatu hakuweza kuileta. Kwanza kabla ya kuleta kusema yeye ataleta Jumatatu, akaendelea kumthibitishia yule polisi kwamba bana yule mzee wao ni mkubwa serikalini, kwa hawezi kufanya kitu chochote. Kija kwa RPC hapo atakuja tu kupewa askari na kwenda kufanya mambo ambayo anataka kufanya, kwenda kutoa vitu pale ndani. Lakini yule Inspector Morris alichoniambia, akaniambia haiwezekani kufanya kitu kama hicho, nyie njooni kwanza hapa. Umeona? Njooni hapa tuwasikilize wote, leteni nyie nyaraka zenu naye alete nyaraka zake. Kwa Jumatatu walivyoleta nyaraka zao, na mimi baada ya kuja kuleta nyaraka zetu wakatuambia kwamba bwana tuje tukutane Alhamisi baada zile nyaraka kuzipitia pande zote mbili. Lakini matokeo yake cha ajabu ndio hiyo tarehe 8 wamekuja kufanya eviction wakati mimi sipo nyumbani. Wameenda kumvamia wale watoto na kwenda kutoa ile mizigo pale nyumbani. Kwa wakati nawapigia simu polisi Oysterbay, nao wakawa wanashangaa kwamba bwana, kwa nini wanakimbilia nini kufanya hiyo kitu kama wana uhalali? Tukaomba kwamba bwana waonyeshe nakala ya hukumu ambayo inaonekana kwamba bwana hiyo kesi imekwisha mahakamani. Maana wanaweza wasema kesi imekwisha mahakamani wakati kesi iko mahakamani. Tulipopeleka zile nyaraka zetu inaonekana kesi iko mahakamani. Lakini matokeo yake ndio wamekuja kufanya fujo, ndio wamechukua vile vyombo. Yaani jinsi nilivyo hapa mimi sina kitu chochote. Wamechukua vitu vyangu vyote ndani. Wamechukua nguo, mali zangu, pesa, mpaka silaha. Na hivyo vitu wamechukua na sijui vimeelekea wapi. Na siku wakati mimi natoka kule, wakati nakuja kukimbilia eneo la tukio, nilikwenda kituo cha polisi Mtongani kwenda kuchukua polisi kuja eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio tukakuta ile mizigo yote ndio wanamalizia kuondoka. Kwa wale polisi Mtongani hawana cha kufanya kwa vile kila kitu kimeshatoka pale. Na kuangalia nyaraka zao ikaonekana hakuna nyaraka yoyote ambayo si mkuu wa wilaya, si RPC wa Kinondoni aliyehusika katika issue hiyo. Kwa hivyo vitu vimefanyika vyote ni kihuni kwa kumtegemea huyo ambaye anasema muhusika, ambaye anasema ni mkubwa serikalini, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote. Sasa nashangaa kwamba bana, sasa hii nchi sio kama tunakwenda kwa sheria au kila mtu anajiamulia tu kwa vile akiwa na hela na mamlaka anaweza kufanya kitu chochote. Lakini najua serikali tu ni sikivu na inamsaidia kila raia wake kwamba bana angalie asidhulumiwe. Hata mimi lile deni sio kwamba nakataa kulilipa, lakini hawajafuata taratibu. Nilikuwa nataka nifanye wakati tunaendelea kwanza kutaka kuwalipa, wakakimbilia wakafanya uhuni, wakaenda kubadilisha hata hati bila ku notify sisi. Hatukupewa notice yoyote, lakini tukakuta tu hati imeshabadilishwa. Kwenda kufuatilia inaonekana hakuna taratibu zote zilizofuata. Kwa kila kitu hapo inaonekana kwamba ni ujanja ujanja uliofanyika. Na mpaka saizi hakuna kilichofanyika cha maana zaidi ya kufanya hivyo vitu na kulingia nafasi yake. Mimi nataka wafuate haki, watende haki kwa kila mmoja. Hata mimi mwenyewe sitaki kudhulumu mtu. Haki inaweza itakiwa itendeke. Nyumba ina thamani kubwa tofauti na walivyopeana hiyo nyumba.
Maximum ya thamani ya nyumba na ikoje na imepewa katika mazingira gani na thamani yake ikoje?
Thamani ya nyumba almost kwa sasa, lakini niweza kadiria kama milioni 800, wakati wao wameuza milioni 270. Hata mkiona atakavyokuwa inaonekana sio nyumba ya milioni 270. Kwa hiyo ulikuwa ni uhuni tu wa kutaka kumpa hiyo nyumba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.